Blaza, narudia tena, hakuna nyimbo ya msanii yoyote Tanzania hii ambayo inaweza kaifunika SINGLEAGAIN kwa muda huu tunaozungumza, labda muda ujao.
We
Yeah, mimi ni mmoja ambaye mtu ambaye nilikuwa nampinga sana Harmonize.
ulikuwa unapinga Harmonize?
Kinoma noma, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda yule mtu anazidi kuniinspire kitu fulani, kwamba naona ni mtu fulani ambaye anazidi kupiga hatua kubwa sana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Bwana, tumeona Harmonize Konde Boy ametia nanga Zanzibar, akishuti video zake 5.
Yeah.
Unaonaje kasi ya mwanamuziki Harmonize?
Dai bwana, Harmonize sasa hivi yuko vizuri sana.
We
Yeah, mimi ni mmoja ambaye mtu ambaye nilikuwa nampinga sana Harmonize.
ulikuwa unapinga Harmonize?
Kinoma noma, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda yule mtu anazidi kuniinspire kitu fulani, kwamba naona ni mtu fulani ambaye anazidi kupiga hatua kubwa sana. Ukiachalia hata hii nyimbo yake ambayo amefanya sasa hivi ya single hii, SINGLEAGAIN ni bonge moja la hit na bonge moja la nyimbo ambayo limetanua sana kimataifa. Kwa hiyo ukimzungumzia Harmonize sasa hivi ni mkubwa. Yaani ni mkubwa sana kimataifa kwa sababu ni nyimbo ambayo imepenya sana. Na ukizungumzia labda hit za mwaka huu ni nyimbo ya Harmonize ni nyimbo kubwa sana kwa muda huu hapo. Kwa hiyo kama akaamua kufanya jambo la kwenda kuweka kambi Zanzibar na kufanya video 5, bwana appreciate sana na mkubali. Yaani katisha sana.
Umenyoosha mikono juu.
Ya bwana, nimesaliti amri sana kwa Harmonize, anafanya kitu kikubwa. Yaani katika ukweli tubaki katika ukweli, tusiupinga ukweli. Hakuna kitu kibaya kama kuupinga ukweli.
Kwa hiyo ulimsema sana vibaya.
Kinoma noma, kwa sababu mimi sio Harmonize tu, mimi nilikuwaga mtu wote tu akitoka tu WCB na mzingua.
Lakini sasa hivi umenyoosha mikono juu.
Nimenyoosha mikono juu kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kushuka katika nafasi yake. Ogopa sana mtu ambaye hajawahi kushuka katika nafasi yake, ni mtu ambaye kila siku anazidi kuwa mtu mwingine.
Sasa nimeona
Na watu ambao wanashindana nao ni watu ambao wapo katika industry yake, ni watu ambao wanamkimbiza kila siku, lakini bado anabaki katika section yake ile ile, kwa sababu ni mtu ambaye kashaji maintain yani vya kutosha, kwamba ni mtu sawa kumpinga, na ukimpinga this time Harmonize, so mimi tu shabiki, yani ni mtu wote sasa hivi ukimpinga Harmonize kwa level ambazo kila siku anazipiga, utaonekana kidogo kama una matatizo ya akili.
okay.
Yeah.
Kwa hiyo Makonde apewe heshima yake.
Apewe heshima yake, kafanya kitu kikubwa mpaka muda huu, kwa sababu ni jambo ambalo wengi tulikuwa tunatabiri kwamba Harmonize atapotea, Harmonize kakurupuka, Harmonize imekuwaje, Harmonize kitu fulani, lakini Harmonize anatuonesha kwamba yeye ni mkubwa, yeye ni jeshi, yeye ni tembo.
Au sio?
Kwamba katika ukweli tubaki katika ukweli. Mshikaji yuko fresh sana muda huu. Yeah.
Kwa sasa hivi wasanii wengine kutoka Tanzania wanamhofia Harmonize kwa hii kasi alionayo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah, lazima mhofie kwa sababu Diamond mwenyewe ndo kichwa ambacho kinamuumiza kichwa kila siku.
Ati?
Sasa wewe msanii mwingine usimhofie Harmonize, wewe nani?
Diamond?
Diamond mwenyewe akili yake, yani muona Mondi yule pale, akili yake anafanya mambo kibao, anafanya hivi, lakini akili yake yote anamwangalia Harmonize. Yeah.
Kwa hiyo Diamond anamhofia Harmonize.
Yani off lazima, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa kila siku, ni mtu ambaye hapoi, kwa sababu ngoma juu ya ngoma, bang juu ya, yani kila siku ni mtu wa kuchange, ni mtu wa kubadilika. Sasa yeye Mondi mwenyewe lazima atulize akili nyingi sana kukiangalia kile kichwa, la sivyo akifeli tu kidogo, kwa sababu ni mshikaji ambaye kwanza mimi simtabiriki anatunga nyimbo muda gani, simtabiriki kwamba anafanya kazi muda gani, utakuja kushikia mangoma na mangoma yake mshikaji akifanya mangoma na kwa mangoma kweli anapenya.
Mzee wa kuweka bango.
Yani ni mtu ambaye yani apoi in short, kwa sababu ni msanii ambaye sijawahi kumuona kapumzika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli tulikuwa tunampinga before, lakini this time au level kila siku anavyozidi kwenda Harmonize ni mtu ambaye anazidi kujiwekea yani power kubwa kwa na ndio maana nasema kwamba hata Diamond mwenyewe ni mtu ambaye anamwangalia sana Harmonize. Mimi watu wanavyosemaga straight Diamond anamwangalia Alikiba, sio kweli. Diamond anamwangalia sana Harmonize kwamba nini anafanya, mtoto anaenda wapi, mtoto sije kawa hivi, mtoto asije kanifunika, mtoto kitu gani. Kwamba Diamond anafanya vitu kwa kumwangalia Harmonize.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mpinzani wa Diamondplatnumz ni Harmonize.
Harmonize Alikiba amsingizia tu. Level za Diamond na Harmonize ni level nyingine sana, kwa sababu wale watu wanajuana vizuri, wale watu wanafahamiana vizuri, na ndio maana kila siku yani Harmonize anabaki kuwa Harmonize na Diamond anabaki kuwa Diamond. Kwa hiyo na ushauri Diamond asipokuwa makini kwa Harmonize, moto ambao anakuja nao, tunaweza tukaongea vingine bro.
Ya, kwa sababu Harmonize ni kitu ambacho anachokifanya. So mtu wa kuongea sana.
Kwa hiyo Harmonize ni dudu kubwa.
Anajiita temba na haki ya kujiita temba na haki ya kujiita jeshi. Yaani kwa muda mpaka muda huu ana survive fresh kwenye mziki, kwenye industry ya mziki Harmonize, na katoka timu kama ile kubwa WCB. Bro, Harmonize tumpe tu heshima yake. Yaani tusipinge, yani tusibishane na ukweli. Ukitoka WCB ukawa saa, yani ukawa umenyoka yani. Yaani mziki unafanya na bado na mashabiki zako hawakukatai. Ya bwana, wewe ni mtu mwingine. Lakini Harmonize mpaka katoka mpaka this time bado kasimama na kanyoka, na kamkubwa akifeli tu kidogo, Harmonize kakalia kiti. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio kumpinga, yani ni mtu ambaye anapambana sana, ni mtu ambaye anajua nini anafanya. Kwa hiyo katika ukweli tubaki katika ukweli, tu appreciate kazi zake, tumsupport kama tunavyomsupport mtu mwingine, kama tunavyomsupport labda Alikiba, kama tunavyomsupport Diamond, kama tunavyomsupport nani, kwa sababu ni mshikaji anafanya vizuri. Ogopa kitu ambacho cha ushindani, kwa sababu Harmonize anafanya mziki na anafanya ushindani pia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Yeye anafanya vyote.
Sasa kuna wasanii wanafanya tu mziki, yani kwamba hafanyi ushindani. Sasa Harmonize yupo katika vitu vyote, anafanya mziki, anafanya na ushindani. Kwa hiyo muogope sana mtu ambaye anafanya mziki na anafanya na ushindani afu bado kasimama.
Yeye anakaba kote kote tu.
Yaani anakaba kote kote. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumpe tu heshima zake, kapambana na anapambana, yuko fresh bro.
Okay.
Yeah.
Sasa unadhani kwa kazi ambazo anaziandaa pale Zanzibar, ngoma hizo mpya ambazo Harmonize anaziandaa pale Zanzibar, nadhani mapokezi ya hizo ngoma tano ambazo anakuja nazo, mapokezi yanaweza yakawa ya aina gani tofauti na hii ngoma ambayo aliachia juzi kati ya SINGLEAGAIN?
Bwana, I think mapokezi yatakuwa makubwa sana kwa sababu lakini kadri siku zinavyozidi kwenda bro, mimi nazidi kumappreciate yule bra.
Namba ngapi nampa kwenye muziki?
This time Harmonize, Harmonize mkubwa sana. Siwezi kumpa namba moja au siwezi kumpa namba ya mwisho, lakini najua nini anachokifanya Harmonize.
Lakini mkubwa kwenye muziki.
Lakini kwenye muziki Harmonize ni mtu mkubwa sana. Harmonize anafanya poa. Yaani Harmonize in short yule ni jeshi bro. Kama nilivyokuambia, yani mtu ambaye anaweza kufanya mashindano na anaweza kufanya mziki afu ukasimama pale pale, hakuna anayemteteleza. Bwana bro, huyo ni mtu mwingine sana.
Tembo huyo.
Ni tembo, yani ni zaidi more than tembo, kwa sababu kwa bongo ukidili na vitu viwili, yani ukishindana na msanii labda mwenzako na ukafanya mziki ili uwe pale, kimoja lazima kikuache.
Okay.
Kwa vitu anavyovifanya mzee, kasimama mpaka leo.
Na uliona kabisa mapokezi ya SINGLEAGAIN. SINGLEAGAIN ilifika mpaka Ujerumani, Jerumani huko Tunisia, Denmark, ngoma ya SINGLEAGAIN ilipasua huko.
Yeah. Bwana, sio ilipasua mpaka muda huu ngoma ya SINGLEAGAIN inazidi kupasua. Ndio maana nakwambia bro, kwenye ukweli tubaki katika ukweli. Mimi nilikuwa na mwataki sana bro nani, nilikuwa na mwataki sana Harmonize. Umeona? Kwa utimu, si unajua? Lakini tuweke utimu pembeni, tuweke kila kitu pembeni, kwenye ukweli tubaki kwenye ukweli. Yaani sio kwamba ilikuwa inapasua mpaka muda huu.
Single.
SINGLEAGAIN huwezi ukaifanisha nyimbo yote muda huu Tanzania.
Ngoja kwanza, SINGLEAGAIN?
Huwezi ukaifanisha na nyimbo yoyote Tanzania hii.
SINGLEAGAIN.
Mimi ninachokwambia bro, ni nyimbo ambayo mpaka mtu aliyekuwa katika mahusiano yani anajishika clip anaikubali. Sasa wewe upo katika mahusiano na bado unaikubali SINGLEAGAIN. Sasa nani anaipinga? Na ndio maana nakwambia hata narudia, SINGLEAGAIN hakuna nyimbo ya kuifananisha nayo yoyote Tanzania hii kwa muda huu.
Hizi ngoma mbili za kaka yake ambazo alizitoa miezi miwili iliyopita, kuna Yatapita, kuna Zuena.
Yatapita na Zuena ni ngoma kali kwa kibongobongo, lakini kwa sababu tunavyozungumzia kibongobongo ni ngoma ambazo zimeiti, ngoma ambazo zimesumbua, lakini kwa kuifikia single, single muiba mzee. Hakuna nyimbo mpaka muda huu tunaongea, hakuna nyimbo ambayo inaweza kumfunika single. Labda zitokee kwa wakati ujao, lakini mpaka muda huu single bonge moja la ngoma.
Kwa hiyo hakuna ngoma yoyote hii miezi mitatu minne hii ambazo zinaweza zikafunika SINGLEAGAIN.
Blaza, narudia tena, hakuna nyimbo ya msanii yoyote Tanzania hii ambayo inaweza kaifunika SINGLEAGAIN kwa muda huu tunaozungumza, labda muda ujao. Yeah.
Hujaona Forever, hii Forever ya Rayvanny?
Forever.
Hujaisikia?
Kwanza simpendagi.
Sawa sawa. Unatamani kuona wasanii wengine wanajifunza kwa Harmonize?
Wengi mno, wengi wajifunze kwa Harmonize, wasiogope. Unajua wajifunze kwa Harmonize.
Wewe wajifunze kwa Harmonize.
Harmonize amefanya kitu ambacho wasanii wengi wasiige wa kukurupuka itawakosti, ila amewaonesha kwamba yeye ana uwezo wa kufanya yeye kama yeye, na akasimama na hakuna atakayemsumbua, kwa sababu bongo bro, Kweli tuna utimu, lakini utimu wa bongo unazingua sana mziki wetu. Unawazingua sana wasanii wetu, unawanyonya sana wasanii wetu. Kwa hiyo msanii kama msanii anapoamua kusimama mwenyewe kama mwenyewe, ndo anaweza akaona faida ya mziki. Lakini akisema sio eti kwamba mimi bila mtu fulani siendi, mimi bila mtu fulani siendi, mziki unazidi kuporomoka. Kwa hiyo Harmonize kawaonesha wasanii wengine wawe mfano kama yeye, kwa sababu kawaonesha kwamba ana uwezo wa kusimama mwenyewe na ana uwezo wa kufanya mziki na ana uwezo wa kushindana na watu. Sisi tunavyotaka mashabiki tunahitaji wasanii wetu wazidi kupenya kimataifa. Kwa Diamond kama ataendelea kuimba tena zile zile nyimbo ambazo za before kwamba huyu Diamond antarejea, kwa sababu ukiangalia nyimbo kama ya Zuena afu ukiangalia na Maazi ya Nitarejea, sidhani kama kuna utofauti. Ukiangalia nyimbo ya Mbagala, ukiangalia nyimbo na Yatapita, sidhani kama kuna utofauti bro. Kabadilisha tu mifumo fulani basi, lakini ni nyimbo zile zile za before, ni style zile zile za before. Lakini ukiangalia nyimbo kama SINGLEAGAIN, bwana, ukiona mpaka mzungu mwenye, maana wa kwanza Mungu, wa pili mzungu, anajichukua clip anacheza nyimbo. Unajua kitu kikubwa bro.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulitarajia kumuona Harmonize kwenda kimataifa mwaka huu?
Kwa level kwa bengi anazoziachia muda huu, natarajia kumuona mbali sana Harmonize. Sikuwahi kutarajia kimataifa kwa sababu naye alikuwa anafanya fanya hivi hivi nyimbo tu ambazo hivi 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 kibongo bongo, lakini kwa moto ambao anaenda nao sasa hivi Harmonize, bwana, namuona mbali kimataifa. So kitaifa ni kimataifa.
Jana na paa tu.
Mshikaji anapambana sana na appreciate sana.
Okay. Hii kauli ya Burna Boy kwamba Burna Boy anatamani kufanya remix ya SINGLEAGAIN na Harmonize, wewe unaizungumziaje?
Yeah. So Burna Boy tu. Yaani kwa ile ngoma ana imani hata Chris Brown akisikiliza anaweza akatamani kufanya remix.
We.
Ngoma kali sana bro.
Breezy.
Yaani so busy mwenyewe, yani kila star unayemjua wa dunia akisikiliza ngoma ya SINGLEAGAIN atatamani kufanya remix. Ngoma kubwa, ngoma imeenda sana. Yaani ngoma ina kila aina ya unyamwezi.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana mtazamaji, ni kwamba hizo ni pongezi kutoka kwa Seko Brand. Ni moja ya vijana ambao wanafanya game ya mziki wa Bongo Flava na leo amezungumza kama hayo ambayo umeyasikia kuhusu Harmonize na harakati zake za game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana baada ya kusikia maneno na busara nyingi kwa Seko Brand. Ni moja ya msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Ukiingia pale kwenye YouTube yake unaandika Seko Brand, au sio?
Yo bwana, unaandika Seko Brand, na ukitaka kunifollow unaweza kunifollow IG yangu Seko Brand pia hivyo hivyo. Pia uko kote mitandao ya kijamii natumia Seko Brand. Bwana, unyama ni mwingi, muda ni mchache, usikose kucheki PTV, bonge moja la chaneli.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania